Yes, barabara kabisa. Wanasema maendeleo hayana chama. Kwa nyuma ukiangalia ni kijani na njano. Yes, sio Chama cha Mapinduzi, ila ni watoto wa Jangwani wameamua kufanya umafia. Je, mtaani kwako au chama lako au klabu yako ina chombo kama hiyo? Yes, chuma hicho hapo kutoka kwa wananchi Jangwani wameamua kufanya mapinduzi ya kimpira na ya kiuwekezaji zaidi. Kija kuangalia katika malengo ambayo walikuwa wamejiwekea Young Africans yanajieleza kweli kweli, na yote yalikuwa yana mantiki juu ya kile ambacho wanakizungumza. This time around unaangalia Young Africans iko kwenye moment kubwa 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 mno. Tazama namna ambavyo uwekezaji umejikita hapo. Ndege inaitwa Air Jangwani ambayo ina fly over, ina fly angani kweli kweli, lakini pia ina fly katika ruti mbali mbali. Yes, uwekezaji mkubwa ndio ambao unaofanya wananchi kuwa bora zaidi. Kumbuka kwamba katika malengo ambayo Young Africans waliwahi kuyazungumza na kuyaorodhesha, moja ilikuwa ni uwanja ambao tayari wana miliki ya ardhi iliyotolewa siku ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia walisema lengo lao la pili ni kuhakikisha kuwa wanachukua ligi ya mabingwa barani Afrika, na hilo ni lengo ambalo wamekuwa nalo, ndio maana wamekuwa wakifanya sajili kubwa na za maana kweli kweli kama ambavyo nashuhudia Jean Claude Girumugisha, lakini pia na Allan Okello naye pia akiwa anatajwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini dhumuni la tatu ni kuwa na jengo la kisasa ambalo litawafanya wawe na wanaheshimika kama klabu yenye jina hapa barani Afrika, huku dhumuni lingine wakiwa wamelenga zaidi kuwa na ndege ambao ni usafiri wao binafsi, achana na ule wa kutegemea kuomba kwa serikali, kwa mfano Air Tanzania au Arik Air au ndege ya namna yoyote, usafiri wa namna yoyote. Sasa wameamua rasmi kutengeneza fan base yao kuwa kubwa. Ally Kamwe naona kama vile masimango yanaendelea hapa, atawasimanga watu kweli kweli mpaka wachanganyikiwe, lakini ukweli ni kwamba Young Africans ilikuwa imetosha sana kwa wao kuendelea kuwa bora, kwa sababu hii proposal ilitokaga kipindi kirefu, kipindi cha Yusuf Manji ndiye ambaye alitoaga proposal kwamba we need to have our own airplane. Tunahitaji kuwa na ndege yetu, tunahitaji kuwa na usafiri wetu, lakini pia si hivyo tu, tunahitaji tuwe klabu ambayo ina mafanikio kuanzia ndani kwanza, sio hadi nje, ndani tu kwanza, ukiachana na kuchukua makombe, lakini pia iwe na uwekezaji mkubwa, iwe na rasilimali nyingi, iwe na vitu vingi ambavyo vinaifanya timu kama timu kuwa imara. That's why leo Young Africans ukiangalia kama Ulaya vile ina vitu vingi, ina mambo mengi ambayo kimsingi ni ya kimkakati yanawafanya wao waendelee kuonekana ni klabu ambayo inajiweza kweli kweli, kwa sababu tayari kama klabu inamiliki utajiri wa namna hiyo, basi ni wazi inaweza ikatengeneza jambo kubwa na ikasajili wachezaji wakubwa. Ndio maana kwa sasa wanawataka wachezaji wakubwa barani Afrika ambao vichwa vyao ukienda kugusa ni bilioni 7, mfano Allende, lakini pia kina Khuliso Mudau, lakini pia unaenda kumgusa kama Marcelo Costa Luca Ribeiro na wachezaji wengine. Hapo utagundua kwamba Yanga tayari wapo katika malengo makubwa ambayo wanahitaji kufikia hatua kwamba wanafanikiwa zaidi kuliko hata jambo lolote. Huo ndo ukubwa ambao Dar es Salaam Young Africans wapo nao na wanawaza kila siku kuweza kufikia, lakini pia wanawaza maendeleo yawe makubwa zaidi kupitia swala la uwekezaji. Ndege hiyo hapo, uwanja huo hapo, jengo hilo hapo na wachezaji hawa hapo. Wanataka nini tena wananchi zaidi ya kuchukua ubingwa wa Afrika? Ndicho ambacho kimebakia, au mnasemaje mdau?